Bills za wale ambao wanapatiana services.
Na tukizungumzia hapo kidogo, kwa sababu hili swala limekuwa likizungumziwa sana, si hata kaunti ya Kakamega peke yake. Unapata kwamba governors wengi wanapitia hii shida ya suppliers kulalamika kwamba hawalipwi. Nyinyi kama magavana, ni vipi mnaweza leta suluhu kwa hili swala ili wale ambao wanafanya kazi katika counties wanalipwa kwa muda ambao inafaa pale?
Kwa upande wa Kakamega ningependa kuhakikishia masuppliers ya kwamba mimi niko na mpango at least wa kuhakikisha zile kazi ambazo zimeshafanywa haswa kama ni barabara, engineers wakishafanya ile verification wanatengeneza certificate alafu tunalipa.
Ni beshte yako kinyozi. Ko nyuma. Nyuma yetu. Yake.
Kitu ambayo ni ya maana ni kuhakikisha kwamba kama kazi imefanywa tuko na zile documentation zote, kama ni invoice, kama ni LPO, na pia wale ambao wanakuwa wana receive zile services wanafanya ile inaitwa certification. Wakishafanya vile, alafu tukuwe na documentation ambazo ziko sawa, tunaweka kwa program.
Okay.
Lakini pia tulikuwa na zile pending bills ambazo
Zile labda zimeachwa na serikali iliyopita.
absolutely, yeah. Hizo ndio pia zimetupatia changamoto sana. Najua kama hakuna documents huwezi lipa. Lakini tumefanya ile inaitwa audit kuhakikisha kwamba zile pending bills za serikali iliyopita tunapata zile documents ambazo zimekuwa certified ndio ilipwe. Kama hakuna documents itakuwa vigumu sana kulipa.
Na si ati mnakataa kulipa kwa sababu ni ya serikali iliyopita.
Huwezi kataa kulipa kwa sababu pia huwezi lipa vitu za hewa.
Haya basi, maswali mengine ambayo mashabiki waliuliza ni za kisiasa, kwa hivyo yatakuuliza swali.
Walugari.
Hello, habari gani?
Sana.
Wanambali.
Ehe, waitwa nani?
Naitwa Nora.
Nora, ungependa kuzungumza na gavana wako Mheshimiwa Barasa?
Yes, mimi nataka kumpongeza.
Ehe.
Mimi ni mkaaji wa Bukura na nataka kuambia gavana asante. Kitu nataka kumwambia asante ni juu ya maji.
Maji.
Amatsi humulyango. Sisi huko kwetu hatujakuwa na maji, inaitwa Ekaport. Hatujakuwa na maji kwa muda mrefu, lakini Governor Fernandes Barasa amejaribu, ametuwekea maji. Tulikuwa tunaenda mtoni, ulikuwa unarudi jioni na kulikuwa na mlima huko. Mimi nataka kumwambia gavana asante. Ni kitu yenye ninafikiria, yenye ninasema, si ati naambiwa. Sasa inapitika. Gavana alilima hiyo barabara na inapitika, na mimi mwenyewe napitia huko, na naweza mwambia asante juu gavana tumekuwa na yeye huko akitupatia hiyo barabara, amefungua barabara mpaka watoto sasa kufika kwa shule imekuwa rahisi juu ilikuwa msitu. Acha nimwambie asante.
Haya. Haya basi, asante sana. Haya, nataka kupata mama mwingine, enda pande hii tafadhali, songa kidogo. Mama mwingine ambaye angependa kuzungumza kabla nipate wanaume, nipatie mama mwingine ambaye angependa kuzungumza na gavana. Habari gani?
Nzuri.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Raila Tieno, mkaaji wa Lurambi constituency.
Lurambi.
Yeah.
Yes, tuko na gavana wako hapa studio, ungependa kumuuliza swali?
Na ningependa kumuuliza swali. Nimefurahia sana vile ametaja vile ame act kwa wamama. But kwa vijana wa pikipiki wanahangaika sana, wanashikwa na kanjo. Na tunaona at least ajaribu kucheza kama yeye. Kanjo
Wanashikwa kwa sababu wamefanya makosa ama bila makosa? Unajua lazima ufafanue.
kuna makosa, but kuna zingine kabla wajue makosa already kijana ameshashikwa.
Kwa mfano?
Kwa mfano unapata sana sana kanjo wanadili na stika. So katika ile hali umeshawekwa kwa pickup, ndio uende uangalie, already mtu alikuwa na stika. So wanaharass vijana wa pikipiki.
Oh.
Hiyo ndio swali yangu.
Okay. Haya, hiyo ataweza kujibu na asante sana. Haya, nimpatie mwanamume mmoja ambaye angependa pia kuuliza swali. Hello, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Swali lako kwa gavana.
Ningependa kuuliza gavana kuhusu vyama vya ushirika hasa zilizoko hapa Kakamega County. Kwa mfano, ni mpango gani ameweka kuhakikisha kwamba anainua hizi vyama vya ushirika, mojawapo ikiwemo ni chama cha mashabiki wa Radio Sacco ambayo imekuwa ikimuunga mkono hewani na imejaribu kumfikia bila mafanikio. Kwa hivyo namuuliza ya kwamba aweze kuhakikisha kwamba anainua hizi vyama vya ushirika ili viweze kusaidia mwananchi wa kawaida.
Haya, huyo mwanamume ambaye yuko hapa karibu nimeona alikuwa na swali sana huyo hapo. Habari gani ndugu?
Oh, mzuri sana Gidi.
Ungependa kuuliza gavana, unataja jina lako kwanza.
Okay, mimi kwa majina naitwa Sore Oscar kutoka Buhayo, Isukha North, Shinyalu Sub County. Swali langu tu ni kwa governor. Hapo upande wa empowerment, sijui sasa ni protocol gani yenye huwa inafuatwa ndio watu wapate empowerment, kwa sababu tumejaribu kuandikia barua Mheshimiwa Governor, lakini sasa kuna zile tu vyama tunapata tu ni chama fulani imepata pesa, tena next utapata imepata, lakini kama hii yetu kwa saa hii unaweza rekodi chini, alafu baadaye at least uweke kwa hiyo mambo ya empowerment. Alafu pale penye mimi naishi inaitwa Buhaywa, kuna swala la insecurity sana. Tunaomba tu taa eneo la Oremo stage along Kakamega Webuye Road, ukipita Lubao tu kidogo pale mbele, insecurity iko juu sana, ni giza. So tunaomba tu Mheshimiwa Governor taa. Asante sana.
Okay. Haya basi, tutakuwa tunarejea tena. Kwa hivyo, kwa sababu maswali yako mengi, wacha tutarudi kwa gavana, alafu tutaweza kuwapatia nafasi. Nashukuru kila mmoja ambaye anatuma ama ambaye anauliza maswali. Kwa hivyo, baada ya dakika kama 2 hivi tutakuwa tunajibu haya maswali na pia kuweza kuzungumzia masuala mengine hapa Radio Jambo.